Yes, leo nataka niwafundishe jinsi ya kutumia hichi kisamvu pori. Hiki ni kisamvu pori, kinafanana kabisa na kisamvu cha nyumbani, lakini kinaitwa kisamvu pori. Kwanza hogo lake la chini ni kinga kubwa sana katika mambo kuzuia wachawi, lakini majani menyewe tunatumia katika nyungu kwa ajili ya kufukuza majini wabaya, kufukuza maradhi katika mwili na kuondoa uchawi. Wengine wanaita kisamvura chole Wazaramwa, lakini mimi nakiita kisamvu pori. Kina kazi nyingi sana ambazo hizo nimekuelewesha, lakini kivuravura, kisamvu pori ukichanganya na mkirika ukamchemshia mtu katika maji au ukamwekea katika uji akawa anakunywa, ni tiba kubwa ya maradhi ya uchawi wa aina yoyote. Yaani mtu huyo kama karogwa na uchawi wa aina yoyote, basi kwa miti hii anakwenda kutibika na anakuwa yuko salama kabisa. Kisamvu pori katika kunyanyua nyota, unatumia hichi kisamvu pori, unatumia mcheka, unatumia nyota bahari na yale maji unayaadhinia, unakwenda kuoga jalalani kwa ajili ya kupandisha nyota na kufungua nyota ambayo imefungwa vibaya sana. Tunaona binadamu wanahangaika, binadamu wanapata shida kwa sababu hawana maarifa na hawajui vita ya kiroho ipo kwa watu wao wa karibu. Unakuta umeolewa mke mweza, mke mwenzio hataki wewe ufanikiwe, anakwenda kufunga nyota yako. Au makazini kwenu huko mnakofanya kazi mnarogana sana. Basi kwa kupitia tiba hii ambayo nimekuambia hapa, itakwenda kukusaidia na kwenda kukufanyia kazi hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, utakuwa uko salama kabisa. Mimi ni Dr. Kapilima, the King of Three Tanzania, mfarume wa miti Tanzania. Niite Kapilima Wizard, Kapilima Spiritual. Ninapatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto Mwisho. Karibu dukani kwetu Gongo la Mboto Mwisho ujipatie dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa gharama nafuu kabisa. Tunatibu maradhi mbalimbali ya kiroho na kimwili. Basi nitafute Facebook kama Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au Mwichewagi. TikTok nitafute Kapilima Spiritual. Instagram nitafute Kapilima Abo au Mchawi 88. Naomba uweze kulike, kukomenti na kushare. Subscribe channel yetu ili uweze kupata mambo vipi. Bonyeza alama ya kengele uweze kupata mambo yetu mengi kabisa kuhusiana na tiba. Basi Mwenyezi Mungu atubariki. Amina.